Salama.
Mimi niko vizuri.
Mapema uko zako mwenyewe uwanjani hapa unaangalia mazingira.
Ndio.
Bila shaka utaingia ndani kushuhudia mbungi.
Na ndio kilichonileta. Ila mimi ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Ihefu.
Wewe shabiki wa timu gani? Na Yanga yako. Shabiki wa Yanga, mwanachama wa Ihefu.
Chama wa Ihefu.
Sasa leo uko upande gani leo? Mbona pazito?
Bwana, mimi leo nimekuja kuangalia mpira. Kinachonifurahisha ni kukua kwa soka la Tanzania. Najua mpira wa Tanzania kwa mtu ambaye unaujua mpira, mpira wa Tanzania ni mkubwa. Nimeangalia mechi ya Dodoma Jiji na Ihefu na Azam jana. Ile mechi imenipa picha. Ndio maana nimewahi hata kuja kuiangalia mechi ya leo. Ile picha niliyoiona Dodoma nitaipata leo. Ila nataka nizungumzie kitu kimoja kwenye mpira wa leo.
Kipi hicho?
Siwezi kumpa mtu yeyote kwamba atashinda. Mechi ya Ihefu na Yanga ni zaidi ya mechi ya Yanga na Simba.
Acha bwana.
Muangalie Ihefu akiwa daraja la pili. Aligoma kufungwa na Yanga Sokoine mpaka kwenye matuta. Ihefu huyu yuko daraja la pili. Yuko daraja la kwanza aligoma kufungwa na Yanga. Yuko ligi kuu amemfunga Yanga. Na yeye akaenda kafungwa sawa, lakini mpira wa leo siwezi kumpa mtu. Ila mimi nimekuja kuangalia burudani ya mpira. Ila moyoni kuna kitu kinanigonga.
Max Nzengeli.
Kitu gani hicho?
Max Nzengeli.
Kuna timu moja ninaipenda kwa muda mrefu sana kabla ya Ihefu. Yanga ninaipenda kwa muda mrefu. Ila kwenye mpira wa leo kuna kitu fulani kinanigonga moyoni.
Ni kipi hicho? Yaani kinasemaje? Sasa wewe si mwanachama wa Ihefu, shabiki wa Yanga, hicho kitu kinachogonga yani kinavutia wapi?
Matokeo tutashindwa. Ndio.
Kwa sababu lazima sehemu moja itakuwa inazidi, ni ipi hiyo?
Hawa wananchi bwana wanazidi, wako juu. Wananchi
Kwa hiyo naamini kwa mwananchi leo hapa anaondoka na alama 3.
nilikuwa napenda hivyo. Na ninapenda iwe hivyo. Na inaweza ikatokea hivyo. Kuna kitu kinagonga, labda nikuweke wazi.
Niweke wazi kwenye hilo.
Yaani kama itatokea Ihefu atakubali kufungwa, hawezi kufungwa chini ya goli 4.
Akikubali kufungwa ni kuanzia 4 kwenda juu.
Akikubali tu kufungwa, atafungwa kuanzia 4 kwenda juu.
Tano si zinaendelea.
Wakina nani hao sasa wanaokuaminisha kiasi hicho, yani kuwafunga Ihefu nyumbani kwao kuanzia 4 kwenda juu?
Sasa Yanga ukisema nani atakuaminisha, kwa sababu hata Lomanisa anaweza akakufunga. Ili mradi asogee tu pale anakufunga. Na ndivyo ilivyo Yanga.
Imeenda hiyo. Imeenda hiyo.
Ukimwachia Jobo asogee anakufunga. Mimi siwezi kuchagua nani leo atafunga. Ni namna gani mfumo utakaa, nani atakayetangulia pale kwenda kufunga. Unajua Yanga sasa hivi ni sawa na watu wenye visu vikali, nani atatangulia kukata nyama? Wote wale wachezaji ambao wako pale, nani atatangulia kukata nyama?
Akianza tu mmoja kesho imeisha.
Kwa hiyo akiwahi Mzinze ataikata. Ila sisi tutasubiri kumeza.
Sawa, unasubiri kumeza na mtani wako kesho anamenyana na Tanzania Prisons Sokoine. Yaani Mbeya ni burudani siku mbili hizi mfululizo, mambo ni mengi.
Kwa kweli nchi imehamia Mbeya. Hawa watani zangu kwa mpira ninaojua wa Prisons, kama watacheza ule mpira waliyecheza na Power Dynamo Simba kipindi cha kwanza, wakaupeleka kwa Prison ule mpira, mjini pale wanatafutana.
Kwamba
Watatafutana mjini pale Mbeya. Nani yuko wapi? Simba wanafungwa.
Tanzania Prisons
Kama wataupeleka ule mpira. Ila kama watabadilika, wanaweza kupata tu matokeo. Ila kama wataenda na ule mpira waliocheza kipindi cha kwanza na Power Dynamo Simba pale Sokoine.
pale Chamazi sasa au?
Si walicheza Chamazi? Ule mpira watoke nao waje nao Mbeya. Wanatafutana mjini.
Kwamba huamini kwamba Simba wanaupiga mwingi?
Hapana. Yaani kaka, nataka nikwambie dada yangu, wale Simba.
Kivipi?
Simba kuna kitu fulani alitaka kukitengeneza Gamondi kipindi fulani. Kuna
Robertinho, Robertinho, Robertinho.
Robertinho yule. Wale wachezaji wa Simba, kuna wachezaji pale ni wafalme ndani ya Simba. Ninaamini hivyo.
Kivipi?
Unajua kwa kocha yeyote Simba kumweka benchi Chama ni kazi ngumu sana. Sio, ni tofauti na Yanga.
Si ana ubonda mwingi?
Hapana. Kuna mechi anaweza akakufurahisha Chama. Kuna mechi Chama huwa anafeli. Lakini huwezi kufanya. Kuna jaribio moja amewahi kulifanya Robertinho, alimtoa Chama ndani ya dakika 10. Akamuingiza mtu mmoja anaitwa Sako. Alipiga goli.
Baada ya hapo
Pale yule kocha alikuwa anataka kila mmoja afanye kazi yake. Hakuna mfalume yeyote anaweza akafanya kazi. Watu walimnyoshia kidole kocha. Kocha kabidi akunje mikono, tafanyeje? Mimi nimekuja kufuata hela. Ndo haya nayo wakuta, lakini wangeuacha ule mfumo aliyeenda nao kocha yule. Pale Chama angekuwa anapiga mpira. Lakini sasa hivi Chama anapiga kama mfalume. Utamfanya nini kumtoa uwezi?
Do. Lakini Chama ndo anakwenda kuwaua Tanzania Prisons hapo.
Ikitokea. Unajua mchezo wa mpira unasema hivi, umejiandaeje? Na kile ulichojiandaa unakifikisheje? Unaweza ukajiandaa usikifikishe. Ila kama wamejiandaa na wanaenda kufika nacho, unaweza kashinda.
Sawa, tuseme tusubiri tuone mvua inyeshe, tujue wapi panapovuja.
Tuone wapi panavuja. Ila kuna bati moja nyekundu hivi zina matobo matobo hivi.